Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza, nisome mstari wa 19 peke yake. Nasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Amen. Naomba ukae. Mungu ni mwema na kila wakati. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Bryson Makundi, natokea KKKT usharika wa Uchira, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, ndiko nakomtumikia Mungu. Ni baba wa familia nyumbani. Zaidi ya yote ninampenda Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao nimeusoma hapa nimeupa kichwa kinachosema hivi: nini kifanyike ili Yesu apigane vita yako? Nirudie tena, nimesema nini kifanyike ili Yesu aingilie kati vita yako, aweze kunyamazisha vita yako. Na ninapozungumza kwa habari ya vita, sijajua kama watu tuna tafsiri iliyo sahihi. Ndugu zangu, hakuna miongoni mwetu ambaye vita hii haimuhusu. Yaani elewe usielewe, inakuhusu. Pigana usipigane, inakuhusu. Na vita hii inapiganika katika ulimwengu wa roho, alafu matokeo yake tunayaona katika ulimwengu wa nyama. Ili uamini kwamba uko vitani na hii vita ipo na inakuhusu na ina madhara kwako, vita hii unaitafsiri kwenye matokeo yanayoendelea kule kwenye familia yako, yale maisha kwenye familia yako, uchumi wako ulivyokaa, mahusiano yako yalivyokaa, biashara yako. Hayo ni matokeo ya hii vita naizungumzia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kile kinachoendelea kule kwenye familia ni matokeo ya hii vita inayozungumzia hapa. Inawezekana mimi na wewe tufahamu vita, lakini Mungu aliyetuumba anaiona hiyo vita. Ndio maana akasema watapigana na wewe hawatakuweza, maana yeye Yesu yupo ili akuokoe na kukutoa katika mikono ya adui zako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo vita hivyo ipo, na vita hii ni ajabu sana. Hii vita ni kimya kimya, hautasikia mlio wa kombora, hautasikia mlio wa baruti, ni kimya kimya. Unaona matokeo. Matokeo gani? Ulikuwa mzima, ghafla ni mgonjwa. Matokeo gani? Ulikuwa unauza, ghafla uzi. Matokeo gani? Ulikuwa na amani, ghafla uchungu na hasira. Matokeo gani? Unaanza kuporomoka. Ni matokeo sasa ya hii vita ya ulimwengu wa roho naizungumzia hapa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo sasa umeshaelewa kwamba kwa kweli nipo katikati ya hiyo vita. Vita hii inayozungumzia ni yale mazingira unayokutana nayo ya kila leo. Sijajua sasa unakutana mazingira gani, lakini kila mmoja katika eneo la kwake ana mazingira anayokutana nayo, na hayo mazingira yanamtatiza, na hayo mazingira yana maswali yasiyokuwa na majibu, na hayo mazingira yamemweka kwenye wakati mgumu, na hayo mazingira yamemfanya amefika njia panda. Habari njema niliyo nayo asubuhi ya leo, nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kukuambia Bwana tuliye naye ni Bwana wa vita. Sijajua nini kinachoendelea kwenye familia yako, lakini kwa kuambia kwamba tuna Mungu mpiganaji, tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu ambaye pale mahali ambapo wanadamu wanapoishia yeye ndiye anapoanzia kuendelea. Kwa hiyo ujumbe wangu, nini kifanyike ili Yesu aingilie vita hii ulionayo? Ni jambo la kushangaza kama Mungu aliyekuumba anajua uko vitani, anajua unapigana vita hiyo, na amesema kwamba hiyo vita inaendelea, haitakuweza, lakini wewe hauelewi hiyo vita. Ni jambo la kushangaza mno. Maana pia hata kwenye kitabu cha Ibrani, kitabu hichi cha Yeremia ule mlango wa 15 amezungumza pia kitu hichi hapa. Yeremia ule mlango wa 15 mstari wa 20 na 21. Yeremia 15 mstari wa 20 na 21. Kuna maneno pia amezungumzia pale. Anasema hivi, 20 na 21. Anasema, nami Nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. 21, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitaukomboa na mkono wao wenye kutisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yasingesema watapigana na wewe kama wasingelikuwepo. Wapo wanaopigana na wewe kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye mifugo, na matokeo hayo unayaona yanayokutatiza ndiyo majibu ya hiyo vita iliyopo katika ulimwengu wa roho. Lakini matumaini tulio nayo, Bwana amesema kwamba hawatakushinda. Sema amen. Elewa hivyo, tukusaidie kuelewa hivyo, maana ukienda hata kwenye Kutoka 14:14 anazungumzia kwa habari ya hiyo vita. Hata Isaya 42:2-3 anazungumzia kwa habari ya hiyo vita. Na vita hii Mathayo ameiweka kwa namna ya ajabu sana. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 10, hii vita nayo ameiweka kwa namna ya ajabu sana. Ngoja nisome Mathayo 10:36. Ameongea jambo la ajabu sana. Amesema na adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Huku tulikopita amezungumzia habari ya vita, watapigana na wewe hawatakuweza, maana mimi Bwana nipo ili nikuokoe. Watakupiga kwenye uchumi, watakupiga kwenye biashara, watakupiga kwenye afya, watakupiga kwenye ndoa, watakupiga kwenye elimu, watakupiga kwenye huduma, hawatakuweza, maana niko nikuokoe. Lakini Mathayo anatufunulia jambo la ajabu, anasema na adui za mtu ni wapi? Wa nyumbani kwako, uliozaliwa nao, unaishi nao, mkeo. Sasa kama adui za mtu ni wa nyumbani kwako, hebu muangalie jirani yako, mwambie wewe ni vipi? Jina la Bwana libarikiwe. Maana kama nyumbani kwako wenyewe ni adui, huyo aliyekaa naye pembeni yako, sema Wale wa kule mtaani kwako, maana adui anaanzia ngazi ya nyumbani, yani nyumbani kwako ndio adui anakuanzia. Je, huyo jirani uliyekaa naye, jirani anayekuzunguka kule nyumbani, wale wa kule mtaani, sema Yesu tusaidie. Ndugu zangu, itoshe tu kukuambia tuko vitani. Na vita hii inaweza ikaanzia kwenye ngazi ya familia, ukashangaa matokeo unayaona yanayoumiza, yanayotatiza, yanayotesa moyo wako yameanzia ngazi ya familia. Sijajua unapita kwenye vita gani, lakini matokeo nayo mwenyewe. Niko hapa, siko hapa kukueleza aina vita. We mwenyewe matokeo unayaona na unaishi, lakini niko hapa kukuambia tuna Bwana wa vita. Sehemu ya kwanza, ili Bwana apigane vita hiyo, jambo la kwanza, uwe na uhusiano ulio hai na huyu Yesu ambaye ni Bwana wa vita. Ili Bwana aweze kukupigania vita hiyo ulionayo, sehemu ya kwanza au kipengele cha kwanza, uwe na uhusiano ulio hai na huyu Yesu ambaye ni Bwana wa vita. Kitabu cha Mika ule mlango wa 6 mstari ule wa 8. Kitabu cha Mika mlango ule wa 6. Ukitafuta Mika sitashangaa kwa sababu ni kitabu kidogo kimefichika, kwani kikona unachukua muda kutafuta Mika, kiko mbele ya Yona na kiko nyuma ya kitabu cha Hagai. Mika mlango wa 6 mstari ule wa 8 anasema hivi: E mwanadamu, yeye amekujulisha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo ili Bwana apigane vita unayopitia, sijajua ni aina gani, lakini vita mwenyewe unao ni shuhuda wa hiyo vita. Sijajua ni aina gani ya hiyo vita, lakini ili asimame upande wako aweze kupigana hiyo vita ulionayo, uwe na uhusiano ulio hai na Mungu wako. Mika anasema, mwanadamu, Bwana amekujulisha yaliyo mema, Na Bwana anataka nini kwako ila kupenda haki, kutenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hayo sasa yatampa Bwana Yesu fursa ya kuingilia kati ya vita, ainyamazishe, akuheshimishe tena, akuinue tena. Inawezekana kwa Mungu. Ndugu zangu, tunawezekana tumekuja kumwabudu Mungu hapa. Ni kweli wote tuna uhusiano na Mungu, lakini inawezekana katikati yetu kukawa wenye uhusiano ulio mfu na wenye uhusiano ulio hai. Kwa hiyo wote tuna uhusiano na Mungu, lakini je, uhusiano wangu na Mungu ni uhusiano ulio hai au ni uhusiano ulio mfu? Sasa utaangalia maisha yako mwenyewe, namna unavyoenenda, matendo yako, hayo sasa ndio anakupa picha ya kwamba uhusiano wako na Mungu uko hai au umekufa. Mzinzi, msengenyaji, mlevi ana uhusiano na Mungu, lakini uhusiano ulio mfu. Nikutie moyo katika hii vita, hakuna namna ya kuivuka. Lazima ufike mahali uombe msaada, uwe na uhusiano, tengeneza uhusiano wako na Mungu aliye hai, ili Mungu mwenyewe asimame na wewe katikati ya vita unapitia, aweze kukuvusha ng'ambo ya pili kwa msaada wake. Zaburi ya 16:3 anasema, Zaburi ya 16:3 anasema, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio Bwana anaopendezwa nao. Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio Bwana anaopendeza nao. Mstari mmoja tena kwenye kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, ule mlango wa 5, ule mlango wa kwanza mstari huu hapa wa 15, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15, kuna maneno anasema hivi. Anasema, basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote na katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo pendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Ndugu zangu, tumeitiwa maisha matakatifu. Hatuna mbadala. Ili Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, lazima maisha matakatifu. Ukubali kujiachanisha naye makando kando, yaani ya kitambo kidogo tu, starehe za muda mfupi sana, lakini kuna ahadi ya uzima wa milele. Sio uzima wa milele wa baadaye, hata wa hapa majira haya. Ili Yesu aingilie kati ya vita yako, aweze kupambana na adui zako, ni wewe utengeneze uhusiano naye ili yeye asimame na wewe. Akisimama na wewe, uwe na uhakika hiyo vita umeshinda. Inawezekana. Ni wewe kutaka, ni wewe kutia nia ndani kwamba Bwana, ni kweli kabisa natamani kukupendeza, natamani kuishi maisha mema, natamani kuishi maisha utakatifu, lakini mazingira yalivyokaa siwezi. Ninaomba neema, ninaomba neema ya kuniwezesha Bwana kuyaishi maisha matakatifu, maana nimegundua ili upigane vita yangu, uweze kuniheshimisha, uweze kunifuta machozi, uweze kumeza mauti kwenye maisha yangu, lazima uhusiano wangu uwe hai. Ili uwe hai ni maisha yangu ya kupendeza wewe. Ninaomba msaada wa kuniwezesha maisha yangu kukupendeza wewe. Kwa maana nyingine, wewe una wajibu wa kupokea huu wito, lakini agenda ya kukufinyanga kama mtumishi alivyoimba hapa, kukufinyanga ina Mungu peke yake. Mwambie, niwezeshe Yesu kuacha tamaa, kuacha hasira, kuacha kiburi. Siwezi kwa nguvu zangu kuacha ulevi, siwezi kwa nguvu zangu. Ingekuwa inawezekana, huja kukutana na watu walio walevi, wewe anakuambia nimegundua pombe inanitesa sana, inaniharibia, inanikwamisha, inanikosesha, nimejitahidi kuacha, nimeshindwa. Sio yeye anahitaji msaada wa msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, ili Yesu apigane vita yake. Jambo la pili, muone Yesu ni mkubwa kuliko changamoto unayopitia. Ili Yesu apigane vita yako, muone Yesu ni mkubwa, ni mwenye uwezo, ni mwenye nguvu kuliko changamoto unayopitia. Hiyo inampa Bwana fursa ya kupigana hiyo vita yako. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 32 mstari wa 39.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 39, kuna maneno ambayo yanasema pale. Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 39 anasema hivi: fahamu sasa ya kuwa mimi naam ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, na jeruhi tena nimeponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mungu amejitambulisha kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya ajabu. Zaburi ya 95 mstari wa 3 anasema maneno haya. 95:3 anasema maneno haya ya kwamba kwa kuwa Bwana ni mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Zaburi 95:3. Kwa kuwa Mungu ni mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu mingine yote. Kwa hiyo ili Bwana aweze kupigana vita yako, muone yeye ni mkubwa kuliko hiyo changamoto, muone ni mkubwa kuliko hasara, muone ni mkubwa kuliko madeni, muone ni mkubwa kuliko chochote. Maana ukimwona Bwana ni mkubwa kuliko chochote, hautainua mazingira, utamuinua Bwana aliye mkubwa. Haleluya! Ukiona Bwana ni mkubwa kuliko magonjwa, hautainua magonjwa, utamuinua Bwana. Ukiona Bwana ni mkubwa kuliko madeni, hautainua madeni, utamuinua Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikutie moyo, inawezekana. Niliongea jana kama sio juzi. Yaani Mungu ni mwenye uwezo wote, hakuna aliye kama yeye. Ana nguvu za kutusaidia, hajawahi shindwa. Yaani muone ni mkubwa kuliko chochote unachopitia. Haijalishi ugonjwa ulionao umefika stage gani, katikati ya stage hiyo acha kuangalia ugonjwa, inua macho muangalie Bwana mwenye uwezo katika ugonjwa. Nami nikutie moyo kwa neno hili. Kama wameshakuvuruga ndani yako, wakakwambia kensa, wewe una kensa na kensa ulionayo imefika stage ya 3. Kwa hiyo wewe hapa likofikia, hesabu miezi kadhaa ya kuweza kuishi, na wewe ukakubaliana nao, ukaona kwa kweli kensa ambayo imefika stage ya 3, mimi siwezi kupona, lazima nife, na ukakubaliana nao. Tafadhali, tafadhali usituchoshe, kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama umeshaona unakufa hautapona, lakini kuna uzima wa kupona kwa Yesu. Umeshaipa kifo shirika, chonde chonde, usituchoshe, anza kujiandalia mazishi yako mwenyewe. Unakufa. Kwa hiyo si umeshaona, umeshaambiwa kensa ulionayo iliyofika stage ya 3 hautapona, lazima utakufa, na umeshakubali kwamba ase, kwa kweli hapa mimi tena kuweza kuishi ni miezi michache tu. Sawa, hakuna shida, usituchoshe basi. Lipia jeneza lako, lipia wapishi, lipia, jiandalie mazishi yako ufe salama, na ulipie na buffet. Siku unakufa tule buffet, tule pilao, tupite hivi uende kaburini. Aonavyo mtu. Sasa kwa hiyo wewe unaona unakufa, mimi nione unapona. Yaani unavyoona itakapotokea. Hakuna. Ikutie moyo, hata kama kensa imefika stage ya 4, kiri ya kwamba sifi, ninaishi, nami nitatangaza matendo ya Mungu aliye hai. Huo ndio uzima tulio nao katika Yesu. Nikutie moyo Bwana, inawezekana. Sijajua amekusemeaje, usikubaliane nao. Nataka nikwambie, kiri uzima, Yesu aliye kwenye uzima afanye katika jina la Yesu. Masuala ya kiri udhaifu yameshapitwa na wakati. Yaani kiri uzima ili Yesu afanye, haijalishi mazingira nje yamekaaje. Aonavyo ndivyo alivyo. Wewe ukijiona wewe ni balaa, wewe ni mkosi, wewe ni sifuri, hauna mwelekeo, ndivyo inavyokuwa. Nikutie moyo, ona Bwana kama anavyoona. Kwa hiyo kuanzia leo, masuala kujukumu, sina hela. Nani amekuambia huna hela? Wakati umekuja kumwabudu Mungu anayesema fedha na dhahabu ni mali yake, na wewe ni mtoto wa Bwana, kwani usipate hela? Ni wewe, wewe una hela kwa jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu na la karibu na la mwisho. Ongeza kiwango chako cha imani kwa Mungu uliye naye ili aweze kupigana vita ulionayo. Ongeza kiwango chako cha imani. Ninajua una imani, ndio maana umekuja, lakini chochea imani yako kila panapoitwa leo, ichochee imani yako. Na unaichochea kwenye nini? Kwenye neno, maana imani yetu imejenga kwenye neno. Kwa sababu hiyo, kila leo kula neno la Mungu likae ndani yako, liumbe imani, uyatangaze matendo makuu ya Mungu aliye hai katikati ya hiyo vita. Nataka nikuambie, wakati wengine wanakwamia hapa, we utavuka, kwa sababu ndani yako unamwamini uliyembeba. Kwa hiyo ongeza kiwango cha imani yako. Amini, hapa nitapita. Haijalishi wengine wamekwama, hapa nitapita. Niliyembeba ni muweza wa yote. Kwa sitaondoa imani kwake, nitamsubiri. Asipofanya asubuhi atafanya mchana, asipofanya mchana atafanya jioni, asipofanya jioni atafanya usiku. Siondoki, ninamsubiri Bwana atafanya. Bwana mmoja alisikia matangazo ya mkutano wa Injili, mkutano wa Injili kwenye uwanja fulani, siku fulani, tarehe fulani, wagonjwa wenye shida mbalimbali wataombewa, watu wote waje, ni mkutano. Naye alikuwa na shida ya kiuno, anatembea na magongo mawili. Akasikia sauti ya mkutano. Kweli siku ya kwanza mkutano akawa anapanda kwenda kwenye mkutano wa Injili akaombewe, maana ndio tegemeo letu. Wajua akiwa anapanda ile barabara kwenda kwenye uwanja mkutano, akafika kijiwe fulani, wanamwambia rafiki yangu, unaenda wapi na muda huu wa hili jua? Kaambia sina kwenye mkutano wa Injili, si umesikia matangazo jana, naenda nikaombewe. Kaambia sawa bwana, Mungu ni mwema, nenda. Kafika uwanjani, neno likapita, maombi yakapita. Miongoni mwa watu waliopona na kufunguliwa na kuwekwa huru, yeye alikuwa ni mmojawapo. Sema amen. Akateremka, anamshangilia Yesu, anamtukuza Yesu. Haleluya, Yesu nimekuona, umekuwa ni mwema, nimeona fadhili zako, nimeona uaminifu wako, hakuna aliye kama wewe, pokea heshima. Anateremka akirukaruka akimshangilia Bwana. Kufika pale kijiweni alikokutana na wale alioacha pale, akamwambia Bwana vipi? Akasema ha, Yesu ni mwema, haleluya, Yesu amenitendea, ninamshukuru Yesu, maombi yamepita, nimefunguliwa, mimi ni mzima kabisa. Wakamwambia lakini magongo yako wapi? Nimeacha huko. Magongo ya nini tena? Nimeshahudumiwa, nimepona. Wakamwambia Bwana, ya Mungu mengi, kwani magongo ni mzigo? Wewe ungeyachukua tu ukaweke nyumbani kwako. Saa ngapi akili haijaingia matapodho? Saa ngapi akili haijawa tope? Matapodho kwa kule Kichaga ni yale manani ya kutengenezea hapo. Akili si imeingia tope, akili imekuwa vumbi, akili imekuwa moshi. Saa ngapi hajageuka? Anakwenda wapi? Uwanjani kutafuta nini? Magongo. Pumbafu. Kitendo cha kuyashika yale magongo hivi, udhaifu wote ukamrudia. Akaanza pia kutemka nayo kengele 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 kengele. Kufika pale kujua, akamwambia Bwana vipi? Sema ah, Bwana, nilivyokuta haya magongo nikayashika, nilivyoshika madhaifu yakaanzia pale. Akamwambia unaona sasa, ungekuwa umeacha. Yesu anaponya mara moja. Haleluya. Yesu anaponya mara moja, haponyi mara mbili. Ilikuwa le Bwana unaenda kuweka msiba akiba? Hapana. Yesu akifanya, amefanya, maisha yanaendelea mbele. Kwa hiyo ongeza kiwango chako cha imani kwa Mungu aliye hai, akuvushe na kukutegemeza tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho, jiunganishe na madhabahu ya Mungu kwa njia ya dhabihu. Jiunganishe na madhabahu ya Mungu kwa njia ya dhabihu. Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 mstari wa 3. Mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi. Zaburi ya 20 mstari wa 3 anasema hivi: azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako.
Na tuishangilie wokovu wake. Kwa jina la Yesu tuziteke bendera zetu. Azikumbuke sadaka zako. Zipi? Zile ambazo umejiunganisha nazo kwenye madhabahu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Sadaka inabeba maombi. Sadaka ni kibebeo cha maombi. Nisipokuambia hili nitakuwa sijakutendea haki. Ili Mungu apigane vita nyingine pia umefungwa kwenye madhabahu kwa sadaka. Vita nyingine kuna watu wamekutolea sadaka kwenye madhabahu za giza ili kukufunga, kukukwamisha, kukuchelewesha usiweze kuendelea. Kwa hiyo na wewe jiunganishe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa njia ya sadaka. Sadaka ipi? Mungu angalia unayotoa hapa. Mungu anaangalia ulikotoa. Ndio kanuni ya Mungu hiyo. Mungu katika alivyokuwa hekaluni akaona wale ambao wanatoa sadaka, matajiri wanatoa sadaka kwenye hazina. Mwanamke mmoja akatoa senti 2. Yesu akasema huyu ametoa zaidi ya watu. Kwani ametoa mwisho wa kile alichokuwa nacho. Maana Mungu hakuangalia alichotoa, ameangalia kule alikotoa. Kwa hiyo unapotoa sadaka majira haya hapa, Mungu angalia unatoa ngapi hapa. Anaangalia mfukoni ulikotoa zimebaki ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanuni ya Mungu hiyo. Anaangalia mfukoni kwako ni ngapi zimebaki. Kwa hiyo jiunganishe na madhabahu ya Mungu kwa njia ya sadaka, kwa kile ambacho Mungu amekupa. Maana aliyekabidhiwa vingi atadaiwa vingi, aliyekabidhiwa vichache atadaiwa vichache. Kwa hiyo jiunganishe na madhabahu ya Mungu kupitia sadaka. Pamoja na yale yote ambayo nimeyatamka hapa, ni muhimu sana sasa ukajiunganisha na Mungu aliye hai kupitia sadaka, kwa kile ambacho Yesu ameweka kwenye moyo wako, ameweka kwenye mikono yako. Siku moja shilingi 10,000 alikuwa anasafiri pamoja na shilingi 1,000. 10,000 anasafiri na 1,000 anasafiri. Walivyofika njiani, katikati ya njiani wakapata ajali wote. 10,000 akafa, 1,000 akafa. Sema ehe. Walipokuwa anaenda sasa kwenye mlango wa mbinguni ili waingie sasa wapokelewe, 10,000 anatangulia kwamba mimi na thamani kuliko huyu, mimi ni mkubwa kuliko huyu. Yaani kwenye kufungua mlango wa mbinguni akaambiwa shilingi 1,000 ingia wewe. Wewe 10,000 hatukutambui. Huyu jamaa tumemuona kila siku kanisani, mara kwa mara amekuwa akija, na hata leo 1,000 atakuja hapa. Wewe 10,000 hatujakuonaga, tumekuona siku za matukio maalum. Ondoka, nenda mbali. Na ukweli kabisa hata leo 1,000 moja wengi sana watakuja hapa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Yaani jitoe kwa Mungu, ni vita, ni vita. Huwezi jua ni eneo gani, lakini jifungamanishe na Mungu aliye hai, kwamba Mungu nakutolea sadaka hii ili ukanitoe kwenye madhabahu ambazo zimenishikilia, zinanitesa, zinanikwamisha, zinaniaibisha. Ingilia kati vita yangu. Nataka nikuambie imani niliyo nayo kwa Mungu, yeye ni Bwana wa vita, hajawahi kushindwa lolote. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Nikutie moyo, sijajua ni wapi wamekushikia. Nikutie moyo, inawezekana tena kwa jina la Yesu. Nikutie moyo hivi, yani mchawi aliyeshindwa kukuloga jana hakuwezi leo, hakuwezi kesho na hata milele. Maana Yesu aliyekushindia jana ni huyo huyo ambaye ni leo, kesho na hata inawezekana. Usiangalie mazingira. Wakienda kwenye madhabahu za miungu yao, kimbilia kwenye madhabahu yenye msalaba. Wakienda kutambika, kimbilia madhabahu yenye msalaba. Wakienda kufanya mila, kimbilia madhabahu yenye msalaba. Saa itafika Yesu atakuheshimisha katikati yao. Na maandiko yako wazi kabisa, kuna level ya imani yako, ya uhai wako kwa Mungu. Ikifika, Mungu anakuheshimisha katikati ya adui zako. Anasema anaandaa meza mbele yao katikati watesi wako. Waone unajenga hawafanyi chochote, waone unasomesha hawafanyi chochote, waone una afya njema hawafanyi chochote, maana ni saa ya Bwana imefika. Ni swala muda, inawezekana.
Inawezekana, inawezekana. Ni wewe kutengeneza uhusiano wako na Mungu aliye hajawahi shindwa. Yupo kukusaidia, na hata leo yupo tena kutusaidia. Anaweza, anaweza. Sijajua unapita kwenye bahari gani, tuna Yesu aliye hai. Kinachohitajika, ongeza kiwango chako cha uhusiano wako na Yesu. Uwe na uhusiano ulio hai na Yesu. Haya makando kando tena yaache. Yaache ya makando kando tena, weka pembeni hayo. Yaachanishe na wewe. Jitie nguvu katika Bwana. Hii masuala ya kuja na kusinzia ibadani yawe ni ya masuala ya zamani, masuala ya kisasa. Tunakaa na Yesu mwanzo mwisho. Amen.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji